Nĩ harĩa tũkinyĩte nginya rĩu.
Ni asubuhi na mapema na wanaume hawa na wanawake wanapokea awamu ya kwanza ya ushauri nasaha. Watakuwa hapa katika kambi hii kwa miezi 3 ijayo, wakijaribu kujinasua kutoka minyororo ya uraibu wa pombe. Lakini kwa wengine uraibu huo unaendelea. David ni mojawapo ya waliofika hapa hivi karibuni. Jaribio lake la kuingia katika kambi hii akiwa na sigara na dawa nyingine za kulevya linatibuliwa. Ananieleza kuwa alianza uraibu wa pombe akiwa bado mchanga, lakini sasa amelemewa na anataka kubadili maisha yake.
No, my expectation was yeah, I hope I'll be better in business.
Natumai nitakuwa mwanabiashara na familia yangu itakuwa yenye furaha na jamii pia itanikubali kwa sababu nitakuwa nafanya jambo la busara.
With me, I'll be acceptable in society. I'll be doing the right thing.
Katika kipindi cha wiki 3 tu, idadi ya wanaofika hapa kutafuta usaidizi imeongezeka hadi 700, wakubwa kwa wadogo. Tumekutana mawakili, madaktari na hata waalimu. Miongoni mwao ni Ann Wanjiku mwenye umri wa miaka 56. Kwa miaka 30 amekuwa akitengeneza na kubugia pombe haramu ijulikanayo kama chang'aa.
Sasa vijana wale wako hapa ni wengi sana kati ya vijana, wazee ni wadogo wadogo, lakini vijana wale wako vile nilikuwa nimekuja nikiwa mbaya mbaya kabisa, saa hii nimeona nimerecover na nimeona hata nikitoka hapa hii kwa gate niondoke tu niende huko nje.
Alipofuka katika jicho moja baada ya kunywa pombe iliyopofusha kabisa wenzake.
Vile tumesomeshwa na makansela wetu hapa na vile tumeonyeshwa hiyo tulikuwa tunakunywa ni sumu, ni kitu baya kwa miili yetu. Mimi sitayari tena kutumia hiyo pombe tena.
Na sio tu ushauri ambao unatolewa hapa, kila anayejisajili atapata mafunzo kuhusu ukulima na mafunzo ya kujitegemea kuwasaidia watakapomaliza mpango huu. Baadhi ya walioanza mpango huu wamekata tamaa na kuondoka, lakini bado kuna mamia ambao wanaendelea kupambana wakijua kwamba labda hii ndio nafasi yao ya mwisho kuyaokoa maisha yao. Mwanzilishi wa mradi huu ni gavana wa eneo hili Mwangi wa Iria. Anatarajia kuwa angalau watu 5,000 watapokea usaidizi katika kambi hii.
Ya muhimu kwanza ni kuwaleta wao vijana ili wawe wa Kenya, ili wawe wananchi ambao wanafanya kazi kama wale wananchi wengine. Tunaweza endeleza miradi ya maendeleo kama vile kujenga manyumba, kujenga mabarabara, lakini kama vijana wetu wako katika hali ambao hawafanyi kazi kwa sababu wameathiriwa na pombe, haitusaidii.
Lakini anafahamu fika kuwa juhudi zake ni ndogo ikilinganishwa na ukubwa wa tatizo la pombe katika eneo hili ambalo limeathirika pakubwa kiuchumi kutokana na uraibu wa pombe. Emmanuel Igunza, BBC, Murang'a.